Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Emi Nsangalufu amesema Geoffrey Mtokama ambaye ni mkazi wa kijiji cha Iguluba kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 9. Akisoma maelezo mbele ya hakimu huyo, mwendesha mashtaka Alice Thomas aliyesaidiana na Jacqueline Nungu amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika kijiji cha Iguluba wilayani Iringa mkoani Iringa. Amesema kuwa mtuhumiwa huyo ambaye kazi yake ni mchunga ng'ombe alienda nyumbani kwa mtoto huyo usiku mara baada ya kugundua ya kwamba wazazi wa mtoto huyo walikuwa wamekwenda katika sherehe na walikuwa wamelewa pombe, na hapo akamrubuni kwa kumwambia anaitwa na mama yake, kisha akamvutia kichakani na baadaye akatenda uhalifu huo na kumsababishia maumivu na majeraha makubwa. Baada ya kutenda uhalifu huo, zoezi la kumsaka kijana huyo lilianza usiku huo wa manane na kufanikiwa kumkamata akiwa amejificha kichakani karibu na pori la kijiji na kumpeleka katika serikali ya kijiji na hatimaye kumpeleka polisi na kisha kufunguliwa kesi. Kwa upande wake, mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Iringa Basilius Namkambe amesema wameendelea na operation ya kuhakikisha ya kwamba kesi zote za ubakaji zinatiliwa mkazo ili kuhakikisha masuala kama hayo yanatokomezwa kabisa katika mkoa wa Iringa.
Mazingira yake ya kubakwa kwake huyu mbakaji, wazazi walikuwa wameenda kwenye sherehe zetu za vijijini, wakawaacha tu watoto nyumbani, mbakaji akatumia hiyo nafasi. Kwa hiyo ni fundisho pia kwa wazazi, mnapokuwa mnaondoka nyumbani, basi mhakikishe usalama wa watoto wenu uko katika hali nzuri, na sio kuwatelekeza tu afu baadaye wanakuja kupata madhira kama haya. Sisi upande wetu pia tutaendelea, na nisisitize kabisa, tunaendelea kuhakikisha vitendo hivi kwa mkoa wetu wa Iringa vinakoma mara moja, hasa kipindi hiki cha miezi kama hii. Ukiangalia hata data unakuta inakuwa inaongezeka.